Katibu Mkuu Wizara ya Katiba na Sheria Eliakimu Maswi amewataka wananchi kuunga mkono jitihada zinazofanywa na Tume ya Haki za Binadamu kwa kutoa taarifa zilizo sahihi ili kusaidia katika uchunguzi na utendaji kazi. Ameyasema hayo jijini Dodoma katika hafla fupi ya uzinduzi wa basi litakalowasaidia watumishi wa kitengo cha Tume ya Haki za Binadamu katika utendaji kazi wao.
Tume yetu inafanya kazi kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na kwa mujibu wa katiba, kwa sababu nimewaambia kwamba tume hii imeanzishwa na katiba yetu ya mwaka 1977. Kwa hiyo tukio lolote ambalo linatokea, tume ina haki ya kuenda na kufanya uchunguzi, na wao wako huru. Ni tume huru inayoweza kufanya uchunguzi. Kwa hiyo kama kuna tukio mnafikiri lipo na tunapaswa kufanya, tupeni taarifa. Sisi tutaisaidia tume kwa kuwafacilitate kinachotakiwa, na tume watafanya kazi na kutoa taarifa kwa mujibu wa taratibu zilizopo. Tunachoomba kwenu nyewe wanahabari, lakini Watanzania wote, ni kuiunga mkono tume na kuwapa taarifa ili waweze kufanya kazi kulingana na sheria zilizopo kwa sasa.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu Jaji Mstaafu Mathew Mwaimu amewataka wananchi kuacha vitendo vya kujichukulia sheria mkononi, kwani jambo hilo sio la kisheria.
Matukio hao ya watu kujichukulia sheria mkononi kama ambavyo tumeshuhudia huko Geita, yaani mtu wameona tu watu wamebeba watoto basi wakafikiria wamewaiba, na likaleta vurugu kubwa, ikasababisha mpaka kituo cha polisi kuvamiwa na gari kuchomwa moto. Nafikiri haya mambo sio ya ustaarabu. Ni wazi kwamba Watanzania huku tunakoelekea siko, kwa sababu nchi yetu ni nchi ya kistaarabu, na ustaarabu huu ndio unatutaka sisi tuwe tuna fanya kila jambo kwa kuzingatia sheria. Tunazungumzia Tanzania kama nchi ambayo inapaswa kufuata utawala wa sheria. Kwa hiyo lolote linalotokea kwa mtu ni wazi, kila mmoja anapaswa kuhakikisha kwamba kama ameona jambo anapaswa kwenda kutolea taarifa katika vyombo vinavyostahili, na vyombo stahiki vitaweza kuchukua hatua zinazostahili. Si jambo jema sana kufikiria kwamba kila mtu anaweza kaondoa uhai wa mtu bila kufuata utaratibu wa kisheria. Katika ngazi zote wanapaswa kujishughulisha na swala hili la kutoa elimu ili watu waone umuhimu wa maisha ya binadamu. Kwa sababu tunapozungumzia haki ya kuishi, tunazungumzia swala la utu wa mtu. Kwa hiyo kila mtu anapomwona mwenzake anapaswa kumheshimu bila kujali kwamba amefanya kosa. Kama kuna makosa yamefanyika, basi mtu afate utaratibu. Kwa sababu hizo ni tabia ambazo zimeanza kujengeka na si kwa watu tu. Na hili labda pengine hata nyie waandishi wa habari mtusaidie. Kuna mitandao mingi sana hii ya kijamii ambayo tunaona kwamba kuna taarifa nyingi ambazo kwa kweli ukizisoma wakati mwingine unaona kama kuna wakati mwingine mnasema sijui ni udaku au mnaita nini. Kuna taarifa nyingine ambazo ukisoma unaziona kama sio za kweli, na wakati mwingine zinawafanya watu kuwa na mihemko na kuweza kufanya mambo ambayo ni kinyume cha utaratibu. Kwa hiyo sisi waandishi wa habari pia ningependa kuwaomba sana mjitahidi pia kuhakikisha kwamba mnatoa taarifa zilizo sahihi, na kama kuna jambo hulielewi basi nenda katika sehemu ambayo inahusika ili uweze kupata taarifa ambazo ni sahihi zaidi.